Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana, na leo tutakuwa tunaangazia nini hasa?
Asante sana, asante sana.
Ndio.
Nashukuru sana. Kwanza nianze kwa kumhimidi Mwenyezi Mungu, nahmaduhu innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi washabihi. Amin. Baada ya mshukuru Mwenyezi Mungu na kupitia rehema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo ningependa nizungumzie tabia za watu wa peponi.
Ndio.
Tabia za watu wa peponi. Yaani hawa watu sio kwamba wako wanaishi peponi tayari.
Yeah.
Hapana. Wako duniani lakini tabia zao zinaashiria kwamba hawa watu ni watu wa peponi.
Kuwa ni watu wa peponi. Yeah.
Inawezekana kuna watu wanaishi, tunasikia kuna watu wataingia peponi.
Yeah.
Kuna watu ni watu wameandikiwa kwamba wataingia peponi. Hawa watu ni wa namna gani? Wanakuwa na tabia zipi na tunawajuaje? Na mtu anajipambana nini ili yeye sasa awe katika hao watu wa peponi?
Ndio.
Na kwanza kabisa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati alikuwa akihusia watu, alafu akawa anazungumza masuala ambayo yanahusu mtu mmoja mmoja, kwa sababu swala la kuingia peponi litakuwa linahusu mtu mmoja mmoja.
Sallallahu alayhi wasallam. Ndio. Yeah.
Sio kwamba labda kuna watu watatoa sadaka alafu kwa sababu hao watu watatu kwenye watu 10 wametoa sadaka, basi watu 10 waingie peponi kwa sababu kuna watu watatu wametoa sadaka. Inabidi hao watu 10 mmoja mmoja afanye mema, ndo apate ile tiketi ya kuingia peponi.
Ndio. Okay.
Na basi siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia watu, akamwambia, nihakikishieni, ukfululi bisitin ukfulu lakum bil janna, nihakikishieni mambo sita na mimi nawahakikishia kwamba ninyi mtakuwa watu wa peponi.
Sallallahu alayhi wasallam. Ndio.
Sasa haya mambo sita haya ndio hayo ambayo kila mtu inabidi ayajue, ili akishayajua ajipambe nayo awe katika watu wa peponi.
Yapi? Yeah. Okay.
Jambo la kwanza alisema, idha hadatha ahadukum fala yakdhib, atakaposimulia mmoja wenu au atakapozungumza mmoja wenu asiseme uongo.
Kusema uongo.
Kusema uongo, ajiepushe na kusema uongo.
Yeah. Ndio.
Wa idha tumina fala yakhun, atakapoaminiwa asifanye khiana.
Yeah.
Yani ni kama usaliti, yani kaaminiwa na jambo alafu yeye akafanya usaliti, ndio kama khiana.
Hiyo ni moja au ni ya pili?
Hiyo ni ya pili.
Ya pili ya uongo, kusiseme uongo.
Ya kwanza kabisa uongo, asiseme uongo.
Ya pili
Ya pili, atakapoaminiwa asifanye khiana.
asifanye khiana.
Naam.
Yeah.
Ya tatu, wa idha waada fala yukhlif, atakapoahidi asikhalifu ahadi yake, asirudi nyuma,
Ndio. Atimize.
atimize ahadi. Kwa hiyo katika tabia za watu wa peponi, ya kwanza kabisa asiseme uongo.
Ndio.
Atakaposema mara zote aseme ukweli, hata kama ukweli utakuwa unamnyima fursa.
Yeah.
Ya pili, atakapoaminiwa asifanye khiana, hata kama uaminifu kwake unakuwa mgumu. Ya tatu, atakapoahidi asirudi nyuma akakhalifu ahadi yake.
Ndio.
Aliahidi jambo akasema nitafanya kadha wa kadha, nizitaje kwa mfululizo ili kwanza zifahamike, alafu ndo tuzielezee.
Ndio. Sawa.
Naam. Alafu sifa nyingine akasema ya nne, waghuddu absarakum, na shusheni macho yenu, yani msiangalie vitu vya haram wala msiangalie vitu kwa kuvitamani, kwamba mnataka na nyie muwe hapo kwa hali yoyote iwayo, yani kama tamaa, na pia kuangalia maasi na kuangalia vitu vichafu.
Ya nne. Sasa. Ndio.
Kwa hiyo shusheni macho yenu, maana mchunge mnaangalia nini.
Yeah.
Wahfadhu furujakum, lakini pia mlinde tupu zenu, kwa maana kama mtu hajaoa asifanye kitendo cha ndoa, kama mtu ameoa asifanye kitendo cha ndoa nje ya ndoa yake, au kama mtu ameolewa vile vile, kama hajaolewa asifanye kitendo cha ndoa, kama ameolewa asifanye kitendo cha ndoa nje ya ndoa yake.
Ndio. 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 Yeah. Kwa kuepuka zinaa.
Kuepuka zinaa kiujumla kwa namna zote, iwe ndani ya ndoa au nje ya ndoa.
Ndio. Yeah. Nje ya ndoa.
Naam. Asema wahfadhu furujakum wakufu aidiakum, lakini zuieni shari ya mikono yenu, yani msidhuru watu wala viumbe wala mazingira.
Yeah.
Yani ile kanuni ya usikate mti au kikata mti panda mti.
Yeah.
Hapo unakuwa umezuia madhara ya mkono wako. Au ukiona njiani takataka, wewe kama haitoshi ndio huyo unaongeza badala ya kutoa. Ndio mtu azuie shari ya mikono yake.
Yeah.
Kwa hiyo au mtu kuona amechimbia mtaro umetiririsha maji kwenda kwa jirani, hiyo ni shari ya mikono yake.
Ndio.
Asazuie shari ya mikono yake. Au mtu anaandika barua Kuchongea mwenzake aharibiwe kazini.
Yeah.
Hiyo ni shari ya mikono yake. Basi mtu azuie shari ya mikono yake.
Ndio.
Kwa hiyo haya mambo sita kama tulivyoyataja, kwanza kabisa akisema asiseme uongo, aseme ukweli.
Yeah.
Mara nyingi wakati mwingine mtu akisema uongo anadhani anajinufaisha kwa sababu amejiweka kwenye nafasi ambayo watu watamwamini.
Yeah.
Ila ukweli ni kwamba mtu akisema uongo anakuwa amejidanganya yeye. Kwa sababu unayemwambia uongo yeye anaamini ni kweli.
Ndio.
Na yeye atafanya maisha yake na kutekeleza wajibu wake na majukumu yake kulingana na maneno uliyomwambia ambayo yeye anajua ni kweli. Kwa hiyo anakuwa anadanganya nafsi yake pale, ni wewe ulisema uongo ambao unadhani ulikuwa unamdanganya naye kusikiliza.
Yeah.
Ehe, na mara nyingi uongo unarudi. Unarudi. Unajua wazungu wana msemo wao, wanasema what goes around comes around.
Comes around, yeah.
Ehe, kwa hiyo utakuta mtu anasema jambo akijua bwana limeshapita hilo.
Huwa linarudi.
Hiyo inarudi baadaye, madhara ya ule uongo yanarudi kwa aliyetengeneza ule uongo.
Yeah. Ni kweli.
Mtu akipika data itapita baadaye kwamba hii sasa hivi inapita, na kama ni hela anapata baadaye, ile madhara ya data za uongo yanarudi kwake na kwa jamii yake.
Yeah. Yeah. Yanaonekana. Ni kweli.
Madhara yake yanarudi. Kwa hiyo ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika watu wenye sifa za kuingia peponi, moja ni watu wasiosema uongo.
Ndio.
Hata kama ule uongo, kwa kuna msemo ambao kila mtu anaujua, qul haqqu qulil haqqa walau kana murra, yani sema ukweli ule hata kama unauma.
Ndio.
Kwa mara nyingi kweli unakuta ni chungu.
Ni kweli.
Ukiwaambia watu ukweli mara nyingi watakuona wewe adui. Lakini iseme haki, kwa sababu haki mara nyingi matunda yake ni mazuri.
Yeah.
Ukweli matunda yake ni mazuri. Kwa haijalishi mtu ni wa dini gani, kwa sababu swala la kusema uongo au kusema ukweli ni mtu ambaye linamhusu mtu yoyote, kwa kazi yoyote, nafasi yoyote, wadhifa wowote, heshima yoyote alionayo, mtu lazima atengeneze ukweli kwenye maisha yake na afanye maisha yake ya kweli.
Sasa yeyote ya. Yeah.
Na kukubali ukweli mara nyingi inahitaji moyo ambao ni thabiti. Yani moyo ambao una nguvu, yani unajua kuna ushindani.
Yeah.
Jambo la ukweli limekuja, inabidi sasa nilipokee, niache mazoea niliokuwa nayo nyuma, nichukue hili la ukweli la sasa hivi lililokuja. Aisee, hiyo ni shughuli.
Shughuli sana.
Ni shughuli kubwa. Kwa hiyo inahitaji tunaweza tukaita kama commitment.
Yeah.
Inahitaji mtu awe hasa amekusudia kuwa mkweli. Na lingine aliposema atakapoahidi asirudi nyuma, ina maana wakati mwingine unapoweka ahadi mtu anaweka mipango yake.
Ni kweli.
Brother Mfaume, unasemaje leo? Mtu angekuahidi kwamba bwana usijali Brother Mfaume, leo mimi nitasimamia kipindi chako, wewe hata usipokuja.
Yeah.
Ingefika saa 6 kamili wewe umeshapanga ratiba nyingine, ndio shughuli yako.
Alafu humuoni.
Alafu yeye hatokei na wewe haupo, kipindi kinafeli na kazi inaharibika.
Yeah, haupo, yeah. Na kazi inaharibika. Yeah.
Kumbe ni kwa sababu mtu alikuahidi hakutekeleza ahadi yake.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo namna moja nyingine inawezekana mtu akatoa ahadi alafu akashindwa kutekeleza kwa sababu zenye mashiko niziite. Yaani kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake. Basi mtu huyu atoe taarifa. Ushamwahidi mtoto wa watu nitakusomesha.
Ndio.
Ikafikia muda sasa nataka kwenda chuo, ada hakuna, nakupigia mjomba, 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 simu zikawa mwezi, miezi mitatu, nusu mwaka, mtoto anaanza kufukuzwa shule.
Yeah.
Mjomba, lakini uliniahidi utanisomesha. Basi mwambie mapema, mwanangu, mimi nimefeli hapa na hapa, tutafute njia nyingine, kwa sababu riziki haipiti sehemu moja.
Yeah.
Huo ni mfano wa mambo ambayo watu hutoa ahadi. Lakini kuna ahadi ndogo ndogo na ahadi kubwa kubwa.
Ndio.
Kuna ahadi kwa wazazi wetu tunazitoa, kwa wake zetu. Unamwahidi mkeo, mke wangu bwana, mimi ukinipatia mtoto, yani lazima nitakupeleka Hotel Verde kule Zanzibar.
Yeah.
Alafu inafikia muda amekupatia mtoto, lillahi alhamdu, mke wangu bwana, budget zinabana, lakini hela unayo. Kumbe ilikuwa ni ahadi ulimwahidi mkeo. Ehe, tutimize ahadi.
Yeah, sharti utimize.
Naam. Jambo lingine ambalo ni sifa ya watu wa peponi alitaja, alisema wa tumina fala yakhuna, atakapoaminiwa mmoja wenu asifanye khiana. Kwa maana mtu ameaminiwa na kazi, kwa mfano majukumu.
Ndio.
Alafu ile kazi yeye kwa sababu anajua mwisho wa mwezi kuna mshahara.
Yeah.
Akiamua anakuja kazini, akiamua haji.
Okay.
Kwa sababu ishamwamini serikali, kwa mfano kaajiriwa tayari, ana mshahara wake kila mwisho wa mwezi, ana check number yake mashallah.
Yeah, yeah. Yeah.
Alafu baadaye kwa sababu yeye hana mtu wa kumwangalia kwa karibu sana, anakuwa anafanya vile anataka.
Yeah.
Anatumia fursa, akiona bwana leo kuna jambo fulani, leo hatuna haja kwenda kazini.
Ndio.
Leo kuna msiba bwana, kila siku yani ana msibani.
Kila siku anaenda kwenye shughuli, kuna harusi, kila siku yani kila siku ana sababu fulani yeye kutokwenda kazini. Lakini yeye ni khiana kwa sababu ameaminiwa na ile kazi.
Yeah. Ndio.
Na akapewa jamii ya kuihudumia. Huo ni mfano wa mwajiriwa wa serikali. Kuna mwingine ameaminiwa na watu aliowaajiri.
Ndio. Okay.
Kwamba mfano mtu anamiliki kampuni alafu kuna watu wamemwamini wakafanya kazi yake vizuri.
Yeah.
Wanategemea mwisho wa mwezi wapate chao. Kila ikifika mwisho wa mwezi anapiga zuruzunga, analipa nusu mshahara.
Yeah.
Inafika baadaye analipa robo. Jasho la watu limetoka miezi kadhaa, mwisho watu wanaquit, wanaacha kazi. Kwa sababu gani?
Umewafanyia hiana.
Mwafanyia khiana, walikuamini. Bosi ndo bosi bwana.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo katika sifa za watu wa peponi hawafanyi hayo mambo ya khiana. Wanakuwa waaminifu mara zote, iwe ni kwa mwajiri au kwa mwajiri, iwe nyumbani mtu kwa mke au mtoto.
Yeah. Yeah.
Mke amekuamini, wewe ndo baba mwenye nyumba na nini, kumbe kuna nyumba ndogo, mke hana habari.
Nice.
Tabia mbaya kabisa. Mke nyumbani anajua anajibana, mume wangu bwana, mambo yamebana, hali nyumbani sio nzuri, watoto ada hazitoshi, pesa inahitajika nyingi.
Yeah.
Kumbe baba anagawana kipato cha nyumbani na nyumba ndogo.
Nice.
Hiyo ni khiana. Mke amekuamini anafanya khiana. Au mtoto kaaminiwa na wazazi wake, kila siku anapiga simu nyumbani, baba matumizi nini, kumbe mtoto hata haiko shule.
Nice.
Hiyo ni khiana. Kwa hiyo ni mfano wa khiana ambazo zinatokea kwenye jamii, lakini lazima watu wajue hiyo sio sifa ya watu wa peponi.
Yeah.
Watu wa peponi hawafanyi khiana, wanafanya uaminifu. Sifa nyingine alotaja katika zile sita ilikuwa ni kushusha macho. Ghuddu absarakum, shusheni macho yenu. Kuna vitu ambavyo sio vya kutazama kwa kweli kwenye ulimwengu wetu sasa hivi.
Ndio. Yeah.
Juzi niliulizwa swali kuhusu mabadiliko ya kijamii, kwa nini watu wengi wamekamata sana mila na desturi za watu wa magharibi kwenye swala la mavazi na staili ya maisha, kwenye swala la labda kujipamba, kwa mfano wanaume kusuka, kuvaa hereni na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
Ni kwa sababu wanaangalia content, vitu ambavyo haviendani na mila zetu sisi wa Tanzania.
Ndio.
Hajalishi mtu ni dini gani, lakini madamu wa Tanzania tuna mila zetu ziko nje ya mila za wazungu. Wazungu inawezekana mtoto kana kumshtaki mzazi wake amempiga, inawezekana. Lakini hiyo kanuni Tanzania haipo. Mtoto akikosea akule mboko angalau 2 3 ananyoka.
Ndio.
Lakini haimaanishi mtoto baba mnyanyase mtoto au mama mnyanyase mtoto, lakini bado kuadabisha kwenye mila za Tanzania huko kupo. Kwa watu wanaweza akawa wanaiga mila na desturi za watu wengine ikaharibu jamii, kwa sababu pengine kwa namna moja ama nyingine wale kuna namna ambavyo wameshaharibika. Inawezekana kabisa. Kwa sababu staili ya maisha ya wanaume kusuka, kuvaa hereni, kuvaa nguo za kike ni vitu ambavyo watu wanaviangalia kupitia kwenye media, kupitia maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kuteremsha macho kunaanza hata na vile vitu ambavyo watu wanadhani vya kawaida.
Ndio.
Kwa mfano zamani ilikuwa sio rahisi kuona video iliyotengenezwa Tanzania afu ikawa na wanawake ambao hawajavaa nguo isipokuwa nguo za ndani.
Yeah.
Lakini sasa hivi kinaonekana kama ni kitu cha kawaida. Ni kwa sababu watu wanaangalia visivyotakiwa kutazamwa, alafu wanavifanya vinakuwa vya kawaida, kwa sababu psychologically kitu ambacho mtu anakiangalia mara kwa mara kinajengeka kwenye akili yake kwamba kinaweza kikafanyika, ni cha kawaida, ni kitu ambacho it's okay.
Akili yake.
Lakini kumbe hapana. Lazima sisi tushushe macho, tusiangalie vitu vya haramu.
Tushushe macho. Sawa basi tu tuna dakika.
Wanakaa wanaishi pamoja mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanakuja kufunga ndoa.
Yeah.
Lakini ndoa sio ngumu kivile, ni sisi ndo tuna complicate. Ndoa tunazifanya ni kitu kizito kwamba sio rahisi kukifanya. Lakini mashehe hawajakutaka milioni kukufungisha ndoa.
Yeah. Kweli.
Hapana, wamesema tu mpe mahari yake binti, alafu aje tukufungishe ndoa.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hiyo anasema tusichupe mipaka hapo, tuchunge, tufunge ndoa, tutakuwa watu wa peponi.
Hakika.
Sifa ya sita alotaja alisema kuzuia shari ya mikono. Nitoa mifano kwa mfano hata kwenye mazingira ya kila siku.
Yeah.
Kuna watu labda kwenye jamii, kwa mfano hapa mkoani kwetu kuna ile ya kuchoma mkaa, na mambo kama hayo. Lakini sio Tanzania, sio mkoa huu pekee, hata mikoa mingine kuna ile watu wanakata miti kwa ajili ya kuchoma mkaa.
Ndio.
Ila waga mara nyingi inaharibu mazingira. Lakini kama wanapanda miti baada ya kuchoma, hapo ndio wanakuwa wamezuia shari ya mikono yao.
Okay.
Lakini kama hawezi kufanya hivyo, wasikate miti kwa sababu ni shari ya mikono yao. Kwa hiyo wazuie shari ya mikono yao.
Ndio.
Ni mfano. Lakini kuna mambo mengi ambayo mtu akiyafanya baina yake na watu wengine, au baina yake na mazingira, au baina yake na wanyama, mtu azuie shari katika hali zote hizo, asidhuru watu wala mazingira wala wanyama katika hali yoyote, kwa sababu shari ya mikono yake inaweza kusababisha yeye asiwe mtu wa peponi.
Yeah.
Naam.
Sawa Shekhe, shukran sana. Hakika masala hayo sita, hakika ukienda kuyasimamia vizuri kabisa, ewe Muislamu na hata wewe usiye Muislamu, kwa sababu sote tunaitaka pepo.
Naam. Sote hakuna mtu asopenda pepo.
Ya
Ultimately mtu ataishi miaka yake 60, 70, 80, 90, 100, hata kama 150, anataka afe aingie peponi.
atakwenda khera. Ndio basi, sawa Shekhe, tuombe dua.
سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Assalamu ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Msikilizaji, tunakushukuru.